Ungalidhani ni zawadi, ila wapi? Japo kufungwa vizuri, hiki ni kinyesi.
Tunataka nini? Tunataka choo!
Waliowasilisha ujumbe wenyewe ni hawa wenyeji wa Mombasa kwenye bunge la kaunti ya Mombasa, maana kamili ikiwa
Kaunti itusaidie kutujengea public toilet tunahitaji. Ni haki yetu tupate.
Wakaazi waliandamana na kuonekana kulalamikia upungufu wa vyoo katika vitongoji duni na katika maeneo ya umma, wakisema kuwa hali hii inachangia katika magonjwa yanayotokana na uchafuzi wa maji.
Sisi tunatumia hizo toilet, fly toilet, nijisaidie kwenye karatasi nitupe juu, penye tanguka ajuaye ni Mungu. Lakini katika hii kaunti yetu tunataka watusaidie choo, watujengee choo na watupatie maji safi.
Ukosefu wa vyoo katika maeneo ya umma na vitongoji duni umechangia katika magonjwa mbalimbali kama kipindupindu na pia huchangia kwa madhara mengine ya kiafya yanayotokana na kutoketi vizuri unapojisaidia. Huku tukiadhimisha siku hii, kutana na Pendo Nyakio ambaye ameamua kufuata ushauri huu na kutumia choo kama hiki.
There is a kind of blockage that comes with the sitting. But when you're using the stepper, you put your feet on there so that your knees are above your hips.
Choo chenyewe kinajulikana kama step stool, kinachomwezesha mtu kuketi katika mkao unaofaa ili kuzuia magonjwa ya utumbo ambayo asilimia kubwa ya watu hawajui. Huku haya yakijiri, ni afueni kwa shule ya msingi ya Mwiki iliyoko eneo la Kasarani, kaunti ya Kiambu, ambayo ina zaidi ya wanafunzi 3,000 na hapo awali walionekana kutumia vyoo vitano tu hadi pale ambapo serikali ya kaunti ikishirikiana na mcheshi kwa jina Ticha Wanjiku waliungana na kujenga vyoo vipya katika shule hiyo.
We came here some time back to access the situation in Mwiki Primary School, the toilets. And when we saw the toilets, or rather I would say I saw the toilets, I was a bit concerned because they were in very bad condition. The project is still ongoing.
We believe that this is going to be a mile far, far ahead in the name of sanitation improvement.
Hatua hii itapunguza hatari ya maambukizi ya magonjwa yanayoenezwa na maji machafu kutokana na ukosefu wa njia mwafaka ya utupaji wa taka. Georgina Magondu, K24, saa 1.